Baada ya serikali ya Tanzania kutaifisha pesa za kanisa la Askofu Gwajima ambazo zilikuwa zimewekwa benki, watu wengi sasa tunajiuliza maswali. Je, pesa yako iliyoko benki ni yako? Au ukishaiweka benki inakuwa mali ya serikali na wanaweza wakaichukua wakati wowote? Kwanza ijulikane kwamba Askofu Gwajima anaongoza taasisi ya kidini, na hii taasisi inahusu watu, na hawa watu ndio wanaofanya michango ya sadaka, na ile sadaka yao ambao wanaitoa kanisani kwa hiari, kanisa linaamua kufungua akaunti benki, kuweka zile pesa benki zitumike kwa matumizi ya kanisa. Sasa je, serikali ikichukua pesa za wananchi ambao wamejiunga na taasisi ya dini na wakakusanya sadaka na serikali ikataifisha hizo pesa, hapo serikali inatuma ujumbe gani kwa wananchi? Ndiyo, tunajua ya kwamba Askofu Gwajima amekuwa na sintofahamu yake na chama chake CCM baada ya yeye kuibuka na kuikosoa serikali ya Samia kwamba inateka watu, inapoteza watu, na kwamba Rais Samia anafanya uteuzi wa wakuu wa majeshi kiholela na kuwafuta kazi kiholela endapo tu watamshauri jambo fulani linalolinda maslahi ya taifa. Sasa Askofu Gwajima alihoji, vipi mkuu wa usalama wa taifa ambaye huteuliwa na rais na uteuzi wake huo pia uenguliwa na rais, vipi mkuu wa usalama wa taifa akiona jambo ambalo wanasiasa akiwemo rais wanataka kulifanya na jambo hilo linakiuka maslahi ya nchi, tuseme kwa mfano kuuza rasilimali za nchi ya Tanzania kwa wageni, mkuu wa usalama wa taifa akiona jambo kama hilo halina maslahi kwa taifa, ana uwezo wa kumshauri rais? Au akimshauri rais, huyo mkuu wa usalama wa taifa atafutwa kazi? Hilo ni swali ambalo Askofu Gwajima alikuwa ameuliza. Sasa maswali ambayo Askofu Gwajima alikuwa ameyauliza yanatakiwa yajibiwe kisiasa. Ama serikali majibu yake kwa Askofu Gwajima ni kwenda kutaifisha pesa za wananchi wa Tanzania walizojikusanyia kwenye taasisi yao ya dini na wakaziweka benki. Hawa wananchi hawajahoji maswali hayo, wala hawako kwenye nafasi ya kuweza kuhoji maswali hayo ambayo askofu wao aliyahoji. Askofu alihoji maswali hayo akiwa na kofia ya wanasiasa. Yeye ni mwanachama wa CCM. Tena ana kofia nyingine, yeye ni mbunge. Tena ana kofia nyingine, yeye ni mmoja wa kamati kuu ya chama tawala cha CCM. Kwa hiyo huyu mwanasiasa ambaye pia ni askofu alihoji maswali yake akiwa mwanasiasa. Sasa muyajibu kisiasa, msilete kuumiza kanisa ambalo halihusiki. Kwanza mlianza kwa kufunga kanisa lake, hapo mkakiuka haki ya kikatiba ya wananchi wa Tanzania kuabudu. Hao wananchi wana haki ya kuabudu wakiwa na Gwajima au bila Gwajima, wana haki yao ya kumwabudu Mungu. Na pale kanisani huwa wanaenda kumwabudu Mungu. Sasa kama askofu wao akiwa mwanasiasa amehoji mambo ya kisiasa, serikali inatakiwa ijibu mambo hayo kisiasa. La sivyo, serikali ikianza kujichanganya na kwenda kutaifisha pesa zilizoko benki, itatuogopesha wananchi wa Tanzania kuweka pesa zetu benki. Maana tutaona tukiweka pesa benki Ni za serikali, sio mali yetu sisi. Kwa hiyo naomba serikali ijipambanue hapo, isituchanganye. Yaani swala la Gwajima sioni kwa nini linawafanya serikali wanahaha mpaka wanafanya vitu ambavyo ndivyo sivyo. Ukweli ni kwamba maswali aliyowauliza Gwajima mnatakiwa muyajibu. Na sasa hivi ametokea mwingine ndani ya chama chenu hicho hicho, anaitwa Polepole, sijui kama anatembea Polepole, lakini anaitwa Polepole. Na Rais Samia Suluhu Hassan aliona Polepole asiwe hapa Tanzania, akaona ampe ubalozi nchi za nje ili kumhamisha hapa. Pengine aliona huyu kijana ana maswali maswali mengi. Sasa huyo Polepole kule ulikompeleka Mama Samia amejiuzulu huo ubalozi na amerudi nchini Tanzania, amewahoji maswali. Anauliza kwa nini mnateka watu? Anauliza kwa nini mnavunja haki za raia wa Tanzania, wakati katiba ya CCM inasema haki ya wananchi wote ilindwe. Huyo Polepole pia anawauliza maswali. Anasema wewe Mama Samia ukitaka kuteuliwa kuwa mgombea wa uraisi lazima ufuate katiba ya chama cha CCM. Chama cha CCM kinasemaje kwenye katiba yake? Kinasema kila mtu ana uhuru wa kuchukua fomu ya kugombea uraisi ndani ya chama cha CCM. Sio kwa sababu wewe umeuangukia uraisi baada ya Magufuli kutuacha iwe ni lazima ugombee wewe bila kupingwa. Sasa waruhusu watu ndani ya CCM wachukue fomu za kugombea uraisi kwa kutumia chama cha CCM, alafu ndani ya chama cha CCM mupige kura, atakayeshinda ndiye atakayepeperusha bendera ya CCM. Hayo ndio maswali ambayo Polepole pia amekuja nayo kuyauliza. Je, na yeye mtazuia akaunti zake? Mtamnyang'anya pesa zake?